Ticha, tuongoze. Tuongoze ticha. Alafu atafuata mimi.
Tumenunua mchele kilo 50, maharage kilo 30, tumenunua miche ya sabuni kama boksi mbili hivi. Tumeleta sabuni kiroba kimoja, dawa ya mswaki, mafuta ya kupaka, mafuta ya kupikia, yaani ina kama thamani ya 300,000 hivi. Umeona, kwa tumejipanga wenyewe wachezaji, tukaona tuje tu wape ndugu zetu angalau kidogo kushukuru kwa kazi tuliyoifanya mpaka tumefika sasa hivi, tumemaliza salama, kesho mechi ya mwisho. Sababu tumeona wanaishi katika mazingira magumu kidogo, umeona, na ukiangalia tumepitia changamoto nyingi sana. Tumeona, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiangalia tumepata ajali, tumepata vitu kibao sana, umeona. Tumepanda daraja, hatujapata.
Lengo letu kubwa sana kuja hapa ni kwamba tulikuwa tunashiriki ligi daraja la kwanza hapa Singida, na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kupita kwenye kuingia ligi kuu. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wakawa wamefarijika kwamba kwa nini angalau wasitoe hata sadaka kwa watoto yatima. Kwa hiyo nadhani ujio wetu hapa kwenye kituo hiki cha Upendo watakuwa kukosea. Kwa hiyo
Mbeleni kwa ajili ya kutoa shukrani kwa niaba ya wenzangu na kusema asante sana, kwa maana wengi wao huwa hawajali, lakini nyinyi mmeona mna moyo huu wa kutupatia zawadi hizi, na sisi tumeweza kufurahi sana. Lazima Mungu atangulie na aweze kubariki huko mbeleni na mkapata mafanikio mazuri sana, kwa sababu mkifaidika nyie ndio tutakuwa tumefaidika sisi, maana ni mkoa wetu.